Ambazo zinaitangwa baraka za kikuhani ama priestly blessings. Baraka za mtumishi wa Mungu ni kutafutwa, huwa zinatafutwa, hazikuji, ni kutafutwa, huwa zinatafutwa. Lazima uconnect na huyo mtumishi wa Mungu ili upate baraka. Baraka zote, any blessing, baraka yote unaona iko na mtu, ni kutafutwa, huwa inatafutwa. Wakati mwingi tunamtafuta Mungu, na tunapomtafuta Mungu tunatafuta baraka zake. Ndiposa unaona watu wanatafuta wazazi wanawabariki. Ndio maana watu wanatengeneza hizi chama za kwenda kubarikiwa na wazazi, maana baraka ni kutafutwa, zinatafutwa. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza chapter 9 verse number 7, Sauli huyu mzee ambaye anaitwa Kish, punda zake zimepotea. Na wakati punda zimepotea, amemchukua kijana ambaye anaitwa Sauli akamwambia, enda ukatafute punda, kwa maana siku zile punda walikuwa wanatumika katika usafiri. Punda walikuwa kama magari, walikuwa kama magari. Mtu ambaye alikuwa na punda ni mtu ambaye alikuwa na mali zake. Sasa punda wa Kishi wamepotea, na wakati wamepotea, Sauli ameenda kuwatafuta akiwa na mjakazi ama akiwa na assistant wake. Na wakati wametafuta punda wamekosekana, Sauli akasema ya kwamba wametafuta punda siku tatu na wajapata. Sauli akamwambia, inaweza ikawa sasa hata baba yetu afikiri mambo ya punda, anafikiria sisi kama tuko salama, anafikiria kama tuko we are well, wacha turudi. Lakini kabla hawajarudi, wakasikia kwamba katika huo mji kuna mtumishi wa Bwana, kuna mtumishi wa Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba there is an honorable man, kuna mtumishi wa Mungu katika huu mji, hebu twende akatuonee, ama maana alikuwa muonaji, atuonyeshe njia, atuangalilie katika ulimwengu wa kiroho kama tutapata hao. Lakini maandiko yanasema ya kwamba then said Saul to his servant, but behold, if we go, what shall we bring the man? Tukienda tutampelekea nini? Huyu ni mtu ambaye ndani yake ana moyo wa Mungu. He's a young man, lakini ndani yake ana moyo wa Mungu. Maana anauliza, ona twathie tutapelekea nini? Kwa sababu mtu wa Mungu haonangwi mikono mitupu. Mtu wa Mungu, you don't connect him with nothing. There must be a connection. Hawezi ukakwenda kwa mzazi wako mwambie umetoka huko umezunguka, mwambie mami ama baba nimekuja unibariki. Lazima utafute kitu kinaitangwa connection. Nayo sasa Sauli anasema tuta connect na nini? Tuta connect na nini? Kwa sababu already tuna mahitaji. Tunataka kujua punda mahali wapo. Tunataka kujua kama wameonekana, lakini tutampelekea nini? Maandiko inasema ya kwamba what shall we bring the man? For the bread is spent in our vessels, and there is not present to bring to the man of God. Unaona hata ndani yake anaheshima, anasema oh, ni mũndũ wa Ngai, a man of God. Nyakati ambazo zinaishi watu hawana heshima na watumishi wa Mungu. Nilikwambia kitu kimoja, laana ya mtumishi wa Mungu inamalizanga nyumba yote. Laana ya mama yako ama baba yako inamaliza wadogo. Wadogo tu. Mama yako akikulaani wewe ndio unakufa. But the curse of the man of God, it can finish the whole house. Not only whole house, even the nation. Akasema, what shall we bring to the man of God? What have we? Twinake. Verse number 8. Sasa akasema, and the servant answered Saul again and said, behold, I have here at hand the fourth part of the shekel of silver that will give to the man of God to tell us our way. Huyu kijana akasema ya kwamba nimebakisha, niko na shekeri, nimebakisha hela kidogo, kwa sababu tutakapo connect na yeye maisha yetu atatuonyesha njia. So priestly blessings, they are always connected with a gift.
Baraka za kikuhani huwa zinakuwa connected na gift yako ama na zawadi yako. It is always connected by giving to the man of God. Hiyo ndio kitu watu wataka kusikia. By giving to the man of God. There is a kind and offering. Kuna aina nyingi za sadaka. Kuna sadaka ya Mungu, kuna sadaka ya development ya kanisa, kuna matoleo ya wasiojiweza, lakini kuna ile sadaka ambayo you are supposed to give to the man of God. There is a kind and offering that you are supposed to give to the man of God. Why do you give to the man of God? Simply just for connection. Just for connection. Unampatia kwa sababu ya wewe kuunganika na yeye. Akasema tukimpatia atatueleza njia, tukimpatia atatuunganisha, tukimpatia atatuambia kama punda wapo ama hawapo. Verse number 9. Then Saul said to his servant, well said, come let us go. Ikiwa tuko na kitu, wacha twende. Kama tuko na kitu cha kumpatia, wacha twende. So they went into the city where the man of God was. Wakaingia kwenye mji mahali mtumishi wa Mungu alikuwa. Yesu in the book of Matthew, in the book of Matthew chapter 10 verse number 40, Yesu akasema ya kwamba in the book of Matthew chapter 10 verse number 40, huyu ni Yesu alikuwa anaongea, akasema ya kwamba atakaye, maandiko yanasema kwamba he that received you, he that receives you, you receive me, and he that received me received him that sent me. Anayewapokea ni mimi anapokea. Who is a man of God? A man of God, he is a messenger of God upon your life. Huyo mtumishi wa Mungu ni mjumbe wa Bwana katika maisha yako. Who is a man of God? A man of God, he is a mouthpiece of God upon your life. Who is a man of God? A man of God, he is an authority over your life. Who is the man of God? The man of God, he is your spiritual instructor. He is your spiritual instructor. Verse number 41. He that received a prophet in the name of a prophet. He that receives a prophet in the name of a prophet shall receive prophet's reward. Any moment you receive, never receive Sammy. Usije ukapokea Sammy. Sammy hana kitu ya kukupatia. Lakini ile siku utachukua, utampokea Pastor Sammy, hapo ndipo maisha yako itaanza kubadilika. He that receives a prophet in the name of a prophet shall receive prophet's reward. What is prophet's reward? Your miracle. The reward of a prophet is your miracle. Ni kile ambacho unatafuta. Na ndio maana wakampokea Samueli. Walipompokea Samueli, nao wakapokea punda zao. By the virtue of connecting with Samuel. By the virtue, kwa sababu tu ya kuunganika na Samueli, wakapokea punda ambazo walikuwa wamepoteza. So everybody, you need to receive a prophet in your spirit. You need to receive him. Not verbally. You need to receive him in your heart. Kila mtu atakayempokea nabii, kwa kuwa yeye ni nabii, atapokea karama. Karama ni gift. Na hiyo gift ni kile amebeba. Everything that you need, it is in the heart of the man of God. Ndio maana maandiko yanasema waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Kufanikiwa kwako, it is in the heart of a prophet. Musa ndiye alikuwa amebeba yale maji ndani.
Musa ndiye alikuwa amebeba ile barabara. Musa ndiye alikuwa amebeba mkate wa jangwani, because he was a prophet of God. So in your heart and in your family, katika roho yako na katika jamii yako na katika biashara yako, you need to receive a prophet. You need to receive a man of God. You need to connect with him, because when God wants to bless you, wakati Mungu anataka kukubariki, anakubariki ndani ya kuhani. Na ndio maana Mungu akamuinua Aroni ili awe anabariki watu wake. Praise the Lord. In the 12 tribes, katika makabila 12, Mungu akachukua Aroni akasema, wewe Aroni utakuwa unasimama mbele yangu pamoja na watoto wako, na wewe utakuwa unanibarikia watu hawa. Wakishaingia Kanani, wakiingia kwenye nyumba zao, wewe ndio utakuwa unawabariki. Wakipata watoto, wewe ndio utakuwa unawabariki, maana nitaweka roho ya baraka ndani yako. Every man of God, he carries a command of blessing. Every man of God anakuanga amebeba command ya kubariki tu. Na ndio maana akisimama, ukimpokea tu, ukimpokea ndani ya moyo wako, ukiconnect na yeye, ile roho anakuanga amebeba ni ya baraka. Kwa nini abebe roho ya baraka? Maana laana ni nyingi, laana ni nyingi, vikwazo ni vingi, mitego ni nyingi, vita ni nyingi, laana zimejaa. Yeye anabeba roho ya kuja kukubariki, kwa maana already umewekewa vikwazo kwenye barabara. Akasema, and he that receives a righteous man in the name of righteous man, he shall receive righteous man's reward. Huyo ni Yesu anaongea. Kwa hivyo priestly blessings preserves your life. When you learn to connect to the man of God, unaanza kupokea. This is a secret. Hii ni siri ya kwamba watu wengi hawajapata kujua ya kwamba Mungu akamwambia Abrahamu, atakaye kubariki nitambariki. Am I communicating? Atakaye kubariki. Kwa hivyo, unless you bless a man of God, you can never be blessed. Atakaye kubariki, when you bless him, Mungu wake anaanza kukubariki. Hata before yeye kuongea, anasema atakayempokea, atakayempatia kikombe cha maji amwambie, you are a prophet of God, drink this water. Akisha kunywa hayo maji, akisha kunywa, ile baraka inabaki na wewe. Sauli amesema tutampelekea nini? Niki tukumutwarira? What will we take to him? Tutampelekea nini? Kwa sababu tutakapombariki tutabarikiwa, tutakapomunywesha maji tutanyweshwa maji. So priestly blessings unfold, inaachilia baraka katika jamii na katika maisha yako. Paulo anasema in the book of 1 Corinthians, 1 Corinthians chapter number 9, Paulo alipokuwa anaongea akasema ya kwamba, alipokuwa anaongea Corinthians chapter 9 verse number 11, anasema ya kwamba if we have sown unto you spiritual things, ikiwa tumewapandia vitu vya kiroho, is it great thing if we shall reap your carnal things? Ikiwa tumewapandia baraka za kiroho, basi inabidi tupate kuvuna vitu vinavyoonekana. Giving to your prophet demonstrates a lot of love. When you give your prophet, it shows that you have love with him. Any moment you give to your prophet, demonstrate love. Inaonyeshana ya kwamba kuna upendo katika roho yako na yeye. You are connecting. Any moment, ikiwa haujawahi patia, if you have never sown a seed in the life of your prophet, that means there's no any connection between you and your prophet. And when there's no any connection, that's why people struggle.
Kwa sababu nimekueleza kwamba akaambiwa Abraham, atakaye kubariki amebarikiwa. Na ndio maana Paulo anasema ikiwa tumewapandia vitu za kiroho, kwa sababu hawa watu wanaenda watafute barabara ya punda zao, lazima, kwa sababu wanataka kuambiwa maisha yako, inawapasa wapatie Samueli kitu. Inawapasa wapatie Samueli kitu. Kwa hivyo if we have sown unto you, ikiwa tumewapandia, ikiwa huyu mtu amekufunza maombi, amekufunza kuogopa Mungu, amekufunza kutembea na Mungu, amekufunza kukesha, amekufunza mambo mengi, amekufunza kuconnect kwa spiritual things, pia wewe inafaa akuje avune kwako. Praise the Lord. Inafaa achukue kiatu kutoka kwako, inafaa achukue tai kutoka kwako, inafaa achukue mafuta ya gari kutoka kwako, inafaa atoe nguo za watoto wake kutoka kwako, inafaa achukue pesa alipe nyumba yake, kwa sababu amekupandia baraka za kiroho. Na hii ndiyo siri ambayo watu wamekosa. Kama Sauli hawakuenda kuconnect na Samueli, Samueli, kitu cha kwanza, ikiwa Sauli hakuconnect na Samueli, one thing, Sauli hangekuwa mfalme. Your connection leads you to your destiny. Your connection leads you to your destiny. Your connection, kama Sauli hakuunganika na Samueli, Sauli hangekuwa mfalme. Am I communicating? Hangekuwa mfalme. Jambo la pili, hawangejua kama punda amepatikana. Wakati walifika waliambia kwamba hata punda walipatikana 3 days ago. Kwa hivyo Sauli, kitu cha kwanza, roho yake ikatulia. Connection to the man of God makes you to have peace. Kwa hivyo akasema ikiwa tumekupandia vitu vya kiroho, inafaa tuvune vitu za kimwili kutoka kwenyu. Verse number 12. If others be partakers of this power over you, if others be partakers of this power over you, are we not we rather? Nevertheless, we have not used this power, but suffer all things, lest that we should hinder the gospel of Christ. Paulo anasema ikiwa wengine wamechukua hii nafasi, hata sisi inafaa tuchukue. Paulo anaongea juu ya mitume wale wengine. Anaposema ikiwa wengine wamefanya hivyo, hata mimi kama mtume Paulo inafaa ni kwa hivyo. So in another word, if other pastors are doing this, why not Pastor Kairu? But I'm teaching you what makes you access blessings. Nimekuambia baraka zinatafutwa. Ikiwa Sauli hakuenda kutafuta Samueli, maisha ya Sauli hatungekuwa tunasoma leo. Ikiwa yule mama mjane hakupatia Elijah ule mkate wa kwanza, angekufa hiyo siku. Maana alisema ya kwamba natafuta kuni mimi na kebeze, mimi na hiki kebeze, twende tukule mkate tuku. Lakini nabii akamwambia kwanza mimi nipatie. The rest, well, in another word, I am more valuable than your son. Your prophet is a valuable asset. Is a valuable asset. Na niposo unaona kwamba kuna watu wanakuanga dieharders. You can never touch their pastor. Why? Why should you touch my destiny? Because my prophet, my prophet. My prophet, my prophet. My prophet, my prophet. You can never choke. Hauchezangi na faida ya mtu. Faida hata kama ni shilingi moja. Nipozo unaambia gari ni 50. Ukiambiwa gari ni 50, ukiambiwa gari ni 50 unasema niko na 45, anakuambia hapana. Haujui hiyo kobole ndio faida. Shuka mama, shuka mzee. Tembea kwa kwingine miguu. Pesa yako imeishia hapo. Kwa sababu akamwambia kwamba, akasema ya kwamba, akamwambia kwamba tukimpatia atatuonyesha njia. May you connect with your prophet. Connect with him. Kwa sababu yeye amekupandia vitu za kiroho. Amekupandia vitu za kiroho. Huyu mama akamwambia, nabii akamwambia, nipatie unga wa kwanza. Nipatie unga wa kwanza, nipatie mkate wa kwanza. Alipompatia, alipokuwa anarudi jikoni, alikuta ile kibaba ya unga imejaa.
Akapata ile chupa ya mafuta imejaa. Saa hizo nabii ni kukula anakula, hata hapati kebeze. Unaonanga watoto wenye wanakula, watoto, hebu imagine ni kanyama ama ni chapo. Kwanza ilikuwa chapo. Bwana asifiwe. Hiki kebeze kinaelewa ya kwamba leo ndiye mkate ya mwisho. Nabii wa Mungu amekaa pale starehe zake tu, amekaa. Ako starehe, amepumzika tu. Ako tu haleluya. Chakula inaletwa, anaosha tu haleluya. Anakula mkate, kebeze kiko hapa. No matakira ita. Na Elijah alikuwa kwa mkale. Hata haezi akakakatia. Lakini alipokuwa anakula, kumbe Mungu wa nabii, kumbe Mungu anayetaka ku preserve destiny ya huyu mtoto na huyu mama, maisha yao iko katika roho ya kuhani wa Bwana. Aliporudi huyu mama, najua alipiga nduru za haleluya. Ni kwa maana hiyo unga haikuisha na hiyo mafuta haikuisha. You need to connect with your priest. Today I am a product of somebody. Kuna mtu ambaye amenizaa kiroho. Kuna aya, oh my God, gari ninayoendesha kuna mtu aliiweka ndani yangu. Ile nyumba niko nayo kuna mtu aliweka ndani yangu. Hizi nguo ninavaa kuna mtu aliweka ndani yangu. Hizi ndege ninapanda kuna mtu aliweka ndani yangu. Hii mahubiri na ubiri kuna mtu aliweka ndani yangu. Oh my God, my prophet, my prophet, you need to connect. Lazima kuna mtu anakuzalisha kwa anga. Unapokaribia kuhani, kuna baraka zinakuanga zimekugoja, ziko ndani ya roho yake. Na tunapokaa na wewe, when you give him something, kuna maneno tu anatoanga. Nimekuambia, receiving a prophet is a demonstration of love. Is a demonstration of love. And love is giving. Love is giving. Love is giving. Love is giving. When you love him, you give him something. You give him something valuable. Na ndio maana Sauli alisema hatutaenda mikono mitupu. Wakati Sauli alisikia kwamba ati kuna shekaza, hiyo ni pesa iko na adabu. Hiyo ni pesa iko na adabu. Why should you connect with your pastor? Your pastor prays for you. Your pastor is your intercessor. He is your prayer partner. Anaposimama mbele ya Mungu, Mungu bariki watu hawa, inua watu hawa. Mnakuanga mumeandikika ndani ya roho zangu. Mnakuanga registered in my spirit. Your pastor is your intercessor. Your pastor, he is your divine covering. Your pastor, he gives you cover. He gives you cover. Anakupatia cover. Your pastor is your instructor. Amekufunza kwa sababu ni mwalimu wako, amekufunza. You need the blessings that he carries. You need the grace. You need the grace that he carries. You need the anointing. You need to serve him. Some anointing does not come by prayer. Anointing does not come by prayer. Kama anointing inakuja kwa sababu ya maombi, what prayers does, prayers empowers your anointing. You cannot receive anointing by prayer. Prayers will just empower your anointing. Anointing comes by serving. Natumika. Mimi ni mtoto mahali. Mimi ni mtoto mahali. Na wewe ni mtoto mahali. Ndio maana it is fathers that gives inheritance. Mababa ndio wanapatiananga urithi. No wonder you are supposed to have a spiritual father in order for him to give you an inheritance. Your uncle can never give you inheritance. Ndio maana you are supposed to have a spiritual father. And when you have a spiritual father, you should be a son in the house in order for you to get the inheritance. Ndio maana una partner na yeye. Ndio maana you sow a seed ili aachilie hizo baraka katika maisha yako. Your prophet connects you to the channels of favor. Favor. Kibali kinakufuata hata kwenye kazi yako, hata kwenye unakaa, unakuta ya kwamba you are experiencing strange favors.
Strange favors. Unakuta kuna watu wanakupokea tu kwa sababu already you have a prophet in your life. From today, if you want to close the door of rejection, honor your pastor. Your pastor opens you the channels of favor. I have seen it working in my life. Kuna mahali tu naendanga naona napokelewa, na ndani yangu ninajua it's because I have a man who speaks over my life. I have a man who prospers me by his mouth. I have a man ambaye akiniwaza roho yake inanikubali. Your prophet is a curse breaker. Your prophet is a curse breaker. Nabii wako anakuvunjianga laana. Ndio maana Musa amekuja ameambia Ruben, kuanzia leo Ruben, ishi na usikufe. Ishi na usikufe. Your prophet is a curse breaker. Ruben ameng'ang'ana, amelaaniwa na baba yake, amezaa tu mtu hatuna mwili. Musa akakuja akasema huyu mtu ako na kisirani ya maisha. Huyu mtu watu wake wakienda kwa vita watu wao ndio wanakufa. Ruben akienda mahali yeye ndiye anakuwa wa mwisho. Yaani Musa akamuona akasema kuanzia leo Ruben, watu wako wasiwe wachache, na kuanzia leo watu wako wasikufe. Your prophet is a curse breaker. What are you supposed to receive the blessings of a prophet? Number one, receive him in your heart. Receive him in your heart. Ili upate hizo baraka, receive him in your heart. Receive him. Mpokee ndani ya moyo wako. Mpokee ndani ya moyo wako. Mpokee. Hii mpokee. Maana nasema naye Yesu hangeweza kufanya miujiza kwa maana hawakumkubali. Receive him in your heart. Receive him. Mpaka ukikaa hivyo unamfikiria tu. Mpokee. Second thing. Nakwambia kwanza ni mpokee. Second thing, believe him. Believe him. Believe in his prayers. Believe in his counsel. Believe in his prayer. Believe in his counsel. Chochote akikwambia acha, wewe acha. Wewe acha tu, wewe acha, wewe acha. Wacha kuona kwambia achana na ya. Bwana asifiwe. Aikwambia this is not your husband. Amini sio bwana yako. Aikwambia biashara sio yako, sio yako. Believe in his counsel. Believe in his counsel. That thing, partner with him. Give him your money. Chop, chop, chop money. Chop, chop, chop money. Let him chop your money. Let him eat from your hand so that you can receive his blessings. Now, what hinders? Nini kinazuilia? What hinders priestly blessings? Nini kinazuilia? What hinders? Maana uko kanisani, mbona hujapokea hizo baraka? Mbona hujapokea hizo baraka? Uko kanisani, uko na wewe ni mshirika wake, mbona hujapokea hizo baraka za huyo kuhani? Kwa maana ameitwa ni Mungu kwa ajili yako. What hinders that priestly blessing? Number one, familiarity. Familiarity. Usije ukazoea kuhani wako. Ile siku utazoea kuhani wako, usije ukamzoea. Hiyo nilikuwa naongea kwa kesha, usije ukamzoea. Usije ukamzoea. Ile siku walizoea Musa, ndiye walianza kuongea habari yake. Nobody ako na ruhusa ya kuongea habari za baba yako. Nobody, nobody, heaven and earth. Mwingine alikuwa ananiuliza mambo tu ya kiroho. Nikamuuliza, nimekuuliza habari za baba yako? Nimekuuliza za baba yako wewe? Hata za babangu achana nazo. Inaendanga hivyo tu. Wewe nimekuuliza za baba yako. Sasa wewe nimekuuliza kwenye umelala. Usiulize kwenye nimelala. Tuongee mahali tumepatana. Mwathani ya gosho. Nimekuuliza ulikula nini jana? Usiniulize nilikula nini jana. Hebu tuongelee why are we together now? Maisha iendelee.
Iendelee. By the way, it just goes that way. Familiarity, kwa kuzoea ndiye maana ugrow. Na ndio maana unakuta kwamba you are doing very well, you are growing very well, but now you are stagnant because you became used of his anointing. You became used of his words. Anapokuambia nimewabariki kwa jina la Yesu, take it as new. Take it as new. Hiyo itakusaidia. Na watu wengi sana wamezoea mapastors wao. Naongea familiarity, kumzoea. Na ndio maana wamezoea Musa, wanaanza kuongea habari yake. Sema kwani Musa ndiye anatumiwangwa na Mungu? Kwani Musa? When your pastor warns you, accept the warning. When he rebukes you, accept the rebuking. Kwa maana ukizoea roho yake, roho zako zizoeane, hata hautawahi pokea baraka yake. Never become familiar with your pastor. It will hinder your blessings. Number two, dishonor. Dishonor. Dishonor hinders. Honor goes beyond verbal. Honor is a body language. Yule mtu ambaye unamheshimu hata kwa kumsa, ukimkaribia tu unasikia kitu nakwambia. Ukikaribia mtu sasa, ndiposa unakuta ya kwamba ukikaribia look at me. Look at me. Ushakaribia mtu mkubwa kukuliko ukasikia paka unataka kuinama. Kuna mtu amewahi kuambia muinamie, utamuinamia tu. Kwa sababu nini? Honor is a body language. Lakini when you become a dishonor man, unapokuwa mtu ambaye he does not honor their pastor, hata ndiye maana unafeel ya kwamba you are better than him. Ama unasikia reasoning, unasikia hapo pastor haja reason vizuri, hapo pastor hajafanya venye anahitajika afanye, hapo pastor hajaongea venye anafaa kufanya. Kwa sababu inside of you there's dishonor. Ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke kwenye kisima, ungelijua kipawa cha Mungu. If you have known the gift of God, you be the one to tell him, give me water. Ungejua kipawa. Yesu amekaa naye chini kwenye kisima, anaanza kumwambia, katikati ya Wasamaria na Wayahudi wasikizani. Yesu akamwambia, woman, if you could have known the gift of God, you be the one to tell him, give me water to drink. Maana maji nitakao kupatia haitasababisha urudi kwenye kisima. Honor is the way to go. Honor, mheshimu ndani ya moyo wako, hata mdomo wako mheshimu. Mdomo wako tu. The way ndio when you honor somebody, you cannot talk again. Na hakuna siku utaona makosa. Hakuna siku utaona makosa. Lakini saa zote kukaanga ati igie kilio, ningefanya hii, ningeongea hii. Oh, too late. Ulitoka kwenye spirit ya kuhani. Na ndiposa hata naambianga vijana wasiniambie kenye mimi nitafanya. They are not supposed to tell me to do. Kwa sababu haujui nimefanya hii kwa nini. Lazima Musa akuwe na kigugumizi ndiye Aaron awe na kazi. Take that wisdom. Take that wisdom. Lazima Musa akuwe na kigugumizi ndiye Aaron awe na nini? If Moses is perfect, Aaron ataingilia wapi? Take that wisdom. Go with it. Go with it. Lazima Musa, okay, Aaron kama anasema baba. God said, yani ni Mungu anasema. Na kama Musa angekuwa anasema God said, Aaron will be irrelevant. Moses must have mistakes and weaknesses so that Aaron may get a job permanent for his family. Take that wisdom. Moses must have weaknesses. Moses must have weaknesses. Lazima Abrahamu alale na Hagar hata afanye mistake aitwe baba wa imani. So I'm saying ya kwamba men of God, they have weaknesses so that their leaders, they may be able to work and to walk with him. Pastors are raised for you. Honor them. Love them. Sow a seed to them. Connect to them. You are the next king, but you need Samuel. You are the next king, but you need Samuel. You have got curses, but you need a curse breaker. And that is your pastor. Pray for him. Support him.
Priestly blessings unfolds great future.
Wewe unastahili, dunia yote inasema